Haya, kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Mwenda ili tusikie wasemaje na tuone vile.
Please enter your password, followed by the pound key. Thank you.
Kwamba Bwana Mwenda, tafadhali shika simu yetu tusikie kesi yako na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo.
Halo bwana Gidi.
Mwenda, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Na inaonekana ulikuwa unangojea sana hii simu yangu eh?
Hata vyenye unaongea nasikia tu vyenye ingi kirindi. Najua nasikiza tu redio ya simu.
Unaona hata sisi tunaishwanga na credit.
Niko karibu nikupigia na hii yangu lakini nasikiza tu redio ya simu.
Haya, sasa Mwenda, hebu niambie nini ilitokea kati yako na mke wako?
Mimi Gidi, makosa ilikuanga, unajua mimi tulipopendana mimi nilimpenda sana.
Eh. Mm.
Huyu Esther Wanjiru huyu tulipatana sehemu za Babandrogo. Sasa unajua tulikuwa tunaishi vizuri sana, lakini sasa unajua yeye hapendi kukosolewa, hapendi kuambiwa amefanya makosa.
Mm.
Yeye anatakanga awe right kila upande. Sasa unajua, alafu makosa ingine mimi wanga na sipendi sana ni mambo ya tumipango twa kando.
Mm.
Mimi unajua nakuwa mtu mwenye nimeamini Mungu na sipendi mambo kama hiyo. Na sasa unajua, sasa nikimkataza tu namwambia tu mambo tungine naona mama hatufai, hawezi kia.
Mm.
Sasa mimi ningeomba tu umrekebishe juu mimi nampenda na sitaki kumwacha, na juu mtoto wangu ni mdogo na nataka tuishi, umwambie tu aachane na tabia kama itawezekana.
Kwa hivyo ngoja, ukisema mambo ya mpango kando, kwa hivyo unashuku mke wako anaenda kando kando ya ndoa.
Sasa ile kitu inakuanga cheki yeye Gidi, yani upenda kufanya chini ya maji, lakini mimi ningependa umwambie hivi
Mm. Ngoja kidogo Mwenda, umepata kwamba mke wako anaenda kando ya ndoa ama unashuku tu?
ni kushuku tu
Unamshuku. Nini nakufanya umshuku?
kama yani unajua kama njusi tu
Mm.
iko ntanjamaa kanauza chapati hapa South B, yani kanakuja kumuita mpaka kanamtembelea. Unaona mahali anafanya kazi hapo Mbata town hapo ndio anachunga hii toni ya Mbata hapo,
Jamaa ngoja.
kanakuja mpaka hapo. Sasa naona hii uhusiano hii si ya kawaida, na iko siku nyingine tena niliwaona wakiwa wawili usiku wanatembea. Sasa hiyo siku nilikuwa off, lakini sikumjulisha. Sasa unajua hiyo ndio inafanya na mshuku.
Mm. Huyu jamaa kuuza chapati ameacha chapati, anatembea na mke wako,
Ni kijana kidogo tu, hata ni kijana mdogo wa miaka kama 23, 24.
na si ati labda anamletea chapati.
Sasa unajua hakuna hata kitu anamsaidia, ni ile tu kutaka kuharibu.
Mm.
Anataka tu kututenganisha tu.
Kwa hivyo unashuku labda ana mahusiano na mke wako eh?
Nashuku hadi Gidi. Unaona kama ile siku mlikuwa mnaongelea mambo ya urafiki sana. Unajua tena nilikuwa nawasikiza.
Mm. Mm.
Sasa kuna urafiki ingine ifai kuondoa hadi ni Gidi, unaona?
Mm. Unajua najaribu kuangalia nitakuwaje kwamba huyu kijana anatembelea mke wako. Kuna wakati mwingine labda kuna delivery, anataka kudeliver chapati, labda amemwambia niletee chapati tatu na kitu kama hiyo.
Sasa huyu kijana anasema ati yeye ati wanaongelea mambo ya kanisa, ati yeye ati wanaongea mambo ya kanisa.
Mm. Mm. Kwa hivyo si chapati, ni mambo mengine wanaongelea.
Yaani ndio kijana anamaanisha. Alafu unaona huyu bibi yangu
Mm.
mimi si kama umeshaona ile paka ya, yaani ile mtu wa mambo ya chini chini, unaona?
Oh, ni mwanamke ambaye ameweka siri sana.
Siri sana za ndani ndani yako hivyo. Sasa kumuelewa kinagaubaga ni ngumu sana.
Na pia
Sasa ile kitu ningependa mwambie mimi nampenda, simchukii, that why nilimchukua akiwa na watoto wawili wanaume tofauti.
mm.
Sasa mimi mwambie tu aachane na tabia haki, tafadhali mimi nakupenda Gidi.
Mm. Okay, na mmeishi naye kwa miaka 2 eh?
3 years as from now, so mtoto wangu
Na nani anashughulikia watoto wake wawili ambao alikuja nao? Ni wewe ama baba zao?
ni hakuna baba analea mtoto, mimi nalea watoto na wasaidia na wasomeza, kila kitu nafanyanga.
Mm. Unalea watoto wote pamoja na yule ambao mmepata na yeye.
Hata mtu akiniona na wao wanasema ni wangu.
Okay. Kwa hivyo mambo mawili ambayo umetaja, moja Awe mtu wa kukusikiza. Hiyo ni ya kwanza.
Awe mtu wa kunisikiza juu tena hapendi kuambiwa, kichwa ngumu sana.
Pili, apendi kuambiwa.
Si unaona mimi ni mume wa tatu. Na ukiona ndio ufuate mtu mwenye ameachana na wanaume tofauti, ujue huyo mtu yani mtu kama mimi nikimjaribu nimejaribu juu mimi kwanza mke wangu mwenye tulikuwa na yeye mwenye Meru tuliachana na yeye wa kwanza alikuwa ananichukulia kisu.
Umejaribu sana.
Sasa unajua mimi nikaachana na yeye kabisa na nikasema sitawahi rudiana na yeye for good, nikashikana na huyu.
Okay.
Sasa unajua huyu sababu huyu ndio napenda. Sasa mimi naomba haki mmwambie tu aachane na tabia, nitaishi vizuri.
Arekebishe. Okay. Haya.
Ndio maana nikafika kuwatumia hiyo message.
Mwenda, nimekusikiza na ningependa kumpigia wa Esther Wanjiru tusikie yeye anasemaje na tuone kama mtapatana. Sawa? Haya, kwa hivyo usikate simu, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta Esther naye atuambie.
Sawa sawa, mpigie.
Amesema mambo mawili. Kwanza, mwanamke kichwa ngumu amsikizi.
Yes.
Ya pili ni tabia ya uhanyaji ambao anasema ni kama ameweka kisirisiri.
Yes.
Na ametoa mfano wa huyu kijana wa chapati. Vijana wa chapati mtaani. Vijana wa chapati mtaani. Na plamba. Hey. Yes, tunaendelea na patanisho na tayari umesikia vile Mwenda amejieleza. Yeye anasema wanaishi pamoja na huyu mke wake, lakini tabia zake zinamkera, angependa tuweze kuzungumza naye pale ili waweze kupatana kwanza, waelewani, sababu anasema ni kama mke wake ni msiri na kichwa ngumu, na pia mambo ya kuwanyanya anashuku sana. Hiyo pia angependa aweze kurekebisha. Kwa hivyo ningependa kumpigia Esther tusikie naye anasemaje na tuone kama ataweza kuelewana. Kwa hivyo
Please enter your password followed by the pound key.
naomba Esther aweze kushika simu yetu
Thank you.
ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Esther tafadhali. Okay, tunajaribu kumpata Esther, hiyo ni mara ya kwanza, na naomba ikiwa natusikiza tafadhali shika simu yetu, hata kama
Please enter your password followed by the pound key.
huyu jamaa huenda labda ametuambia mambo yake tofauti, huwa tunapendelea kusikia pande yako ili tuweze kujaribu tena kumtafuta Esther.
Thank you.
Hello.
Gidi,
Hey, Esther.
ambie huyu mwanaume atafute mke, awache kunisumbua akili.
Oh, kwa hivyo tayari ulikuwa ushamwacha eh?
Mwambie
Uh-huh.
mimi tabia zake siwezani nazo. Mwambie atafute tu mke, awache kunisumbua, awache kunisumbua. Vizuri, sitaki kuongea mambo mengi kwa hii simu juu mambo zenye nakuanga nazo ni mambo za aibu.
Oh. Oh, okay. Kwa hivyo ni
Mwambie hivi atafute mke, awachange kunisumbua, awache kukuja kuniibisha kazini kila mahali penye nafanya kazi, kuja kusema na tombo tombo.
Oh.
Saa hizo nimevaa uniform, kushinda kuambia watu na tombo tombango. Hebu ambie huyo mwanaume atafute mwanamke, awache kunisumbua mimi.
Okay. Haya,
Eh.
Esther. Esther.
Gidi, Gidi, mambo mengi
Pole sana kwanza. Unanielewa?
eh?
Unanisikiza?
Eh?
Pole sana, najua labda uko kazini na tumekupigia simu eh?
Eh?
Kwa hivyo mshawachana na huyu ndugu ama mnaishi kwa nyumba moja bado?
Tunaishi na yeye, lakini Mwambie sina haja na yeye, tabia zenye ananionyeshanga sina haja na yeye.
Okay, hauna haja na yeye. Kwa hivyo ushaachana na yeye.
Haja na yeye.
Ha?
Yeah, mwambie sina haja na yeye. Tabia zenye ananionyesha huyo mwanaume, kushinda kusumbua watu bure, kugombanisha watu bure, mwambie sina haja na yeye.
Hauna haja. Okay. Okay. Ni mtu ambaye
Sina kusumbua watu bure, kutukana watu bure, sina haja na yeye.
Okay.
Mwambie move on.
I move on.
Mwambie hata nilikuwa nataka tuwachanie before you aje wewe nani? Sijuangi hivyo.
Okay, Mwenda.
Yaani
Yes sir.
Umesikia vile Esther anasema?
yes.
Anasema
Mwambie sikiliza, hata nilikuwa nataka tuachanie kwa chifu roho safi. Wewe hujuangi hivyo.
sasa na mimi nasema
Yaani nimekwambia sina haja na wewe.
kama ni hivyo ni sawa tu.
Unasikia? Mimi hairuhusu unanipaka. Sina haja na wewe. Unasikia? Sina haja na wewe.
Nimesikia.
Sina haja na wewe. Tafadhali sina haja na wewe. Mimi sitaki niongee mambo mengi, sina haja na wewe. Wewe shughuli, shughuli wewe.
Okay, Mwenda unasikia?
Nimesikia Gidi.
Umesumbua sana.
Mimi venye sitaki kuongea mambo mengi kwa simu. Mimi sina haja na yeye.
Umesumbua sana Esther.
Hiyo kijana namsikia bure.
Si mimi nimemsumbua, yeye ndiye ananisumbuanga.
Yaani sikiliza.
Yeye ndiye ananisumbuanga, yeye aridhikangi, ako na wanaume wengi, huyo aridhikangi.
Yaani
Mtu wa mipango ya kando.
Gidi,
Yes, Esther.
mimi sitaki niongee na huyo mwanaume. Amevuruga kila mtu. Yaani nikienda mahali anavuruga, yuko kwa kazi anavuruga. Hakuna mahali anavuruga, kwa barabara ni kuvuruga.
Okay,
Mambo mengi kwa hiyo redio.
amevuruga kila moja, yani anakushuku tu kila mahali, hata kazini.
Sasa huyo kijana amefika 2000. Kwa kusema ni mwanaume wangu. Kila mwanaume ni wangu.
Kila mwanamume ni wako, kila mwanamume anasema ni wako.
Wangu. Nikitembea na mwanaume ni wangu. Nikipiga simu ni wangu. Tukana watu wa simu, hata wenye walikuwa wanipea kazi ni watu kila mwanaume ni wangu. Siwezi simama na mwanaume, siwezi ongea na mwanaume, anachukua wanaume wa simu yangu anawapigia simu, anawatukana jini nani.
Simu yako inakata Esther, sijui kama kuna shida. Okay, kwa hivyo kwa sababu ametuambia kuna mwanamume mmoja, kijana mmoja sijui wa kupika chapati hapo karibu,
Huyo kijana namzingizia, huyo kijana hata ni mtoto mdogo sana.
ni mtoto mdogo sana.
Mtoto mdogo sana.
Kwa
Ni mtoto mdogo sana.
anamzingizia.
Mwambie hivi kuanzia leo. Unajua nilikuwa na mipango tuwachanie kwa siku. Sasa mwambie hivi, nimwambie saa hizi, mwambie sina haja na yeye, achukue virago zake aende.
Oh, kwani hiyo nyumba ni wewe unalipia?
Yeye mahali tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi mahali tofauti, yani hata mahali naishi.
Oh, kwa hivyo alikuja kwa nyumba yako.
Mimi tulikuwa tumekuja na yeye, akakuja kwa nyumba yangu akanitafuta. Kwa hivyo atoke achukue virago zake aende. Sina haja na yeye na Henry, sina haja na yeye. Nilikuwa nataka tuachanie kwa chief, sina haja na wewe na ni matendo yenye umenitenda.
Okay.
Hiyo yenye sitaki kuongea mambo mengi kwa hii redio.
Okay, ni sawa, ni sawa Esther, tunakuelewa.
Sina haja na yeye.
Oh, okay.
Wewe Henry unasema aje?
We Mwenda,
Yes sir.
mbona umenyamaza ndugu yangu?
Unasema aje sina maneno?
Sasa Gidi, unaona hii nyumba mimi ndio nalipanga, hata ni mimi nilitafuta nyumba yenye tulikuwa tunakaa. Unaona wakati mvua ilinyesha sana nyumba zikamomolewa kule hapa South B, hapa Commercial.
Basi fanya hivi,
Haya.
nitakuondokea sawa, sawa. Basi mwezi nipate leo nitakuondokea sawa.
Wewe mwambie yeye aondoke, mwambie yeye aondoke, mimi ndio nalipanga hii nyumba.
Sasa nitakuondokea sasa baada ya kuachania kwa chifu juu nilikuwa niende kwa chifu. Sasa ninakuondokea, jipange hii mwezi.
Mwambie yeye aondoke aniache, nyumba ni yangu.
Na usinisumbue na mimi.
Mimi ndio nilitafuta nikakomboa. Mahali tulikuwa kulimomolewa na yeye.
Usinisumbue, nimekuambia. Usinisumbue mimi. Sawa?
We, okay. Kwa hivyo
Asinisumbue.
Gidi, huyu mwanamke ni malaya sana Gidi, wacha nikwambie, hata mtoto ako na mtoto wa kwanza, wa pili, wanaume tofauti na bado anatafutanga baba wengine.
bwana Mwenda, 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 Mwenda.
Sasa ni mtu aridhikangi na wanaume eh?
Tafadhali wacha matusi tafadhali, eh?
Wacha matusi.
Sawa sawa.
Wewe ulikuwa umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka tuone kama tunaweza ongelesha Esther muweze kuelewana, muweze kupatana. Na Esther pia vile amezungumza, inaonekana yeye pia ana machungu yake. Unaelewa? Kwa hivyo hii mambo yenyu ya kushukiana ama kutusiana, sisi hatujui ukweli uko wapi.
Yes.
Kwa hivyo ndio maana si vyema kuanza kumrushia cheche za maneno za matusi. Kama yes.
I'm so sorry, I'm so sorry. Mimi nimeomba msamaha Gidi.
Kwa hivyo kama amesema yeye hataki mambo yako, wewe kama mwanamume itabidi ukubali.
Nimeomba msamaha.
Na hiyo mambo ya nyumba tayari nimesikia hapo mwisho amesema kama hutaki kutoka, yeye basi ako tayari kutoka. Unaelewa?
Wacha atoke, mimi niendelee kubaki kwa nyumba yangu. Mimi ndio nilitafuta na ndio nalipanga mimi.
Wewe pia kama mwanamume, kama umefanya uchunguzi wako ukagundua kwamba mke wako na kwa kuenda kando kando, mbona usimwache kwa njia rahisi? Mbona uanze kumtusi na maneno na kumfuatilia hapa na pale?
Hiyo tu ndio njia tu Gidi. Hao watu ni wengi sana, Kenya iko na wengi sana.
Nani wako wengi sana?
Nasema hao watu ni wengi. Yenye alinipenda hata mimi nitapendwa na mwingine, niko tayari, nimeamua.
Okay, kwa hivyo utapata mwanamke mwingine.
Kwa jina la Yesu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana.
Mwenda, wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Unajua Gidi?
Niambie.
Gidi huyo hawezi zuilia mimi nisione Mungu, na kama ni mwanamke anazuilia usione Mungu, si bado utamuona tu. Sasa unajua hawa watu ni wengi na wanasaliwa, na Mungu atafanya njia pasipo njia. Nitapatana na yule mwenye kabisa tunapelekana vizuri. Juu nimejaribu kumsaidia, kumfanyia kila kitu, hata hiyo kazi mimi ndio nimetafutia yeye. Lakini can you imagine aniheshimu, bado ana mipango ya kando. Mimi hiyo ndio tabia yenye mimi nachukia kabisa Gidi.
Na ndio maana ndio Mwenda, ndio maana nimesema ikiwa umejaribu, umemrekebisha na imeshindikana, si ukubali tu.
Na ndio Hata tumeshapatana na pasta mwingine, mchungaji wa neno la Mungu. Akajaribu kumuongeleza, hata alikuwa mnabii, akamwambia mambo ya mipango ya kando ndio mingi kwake, anajaribu kuchange. Akaanza kukosoa yule nabii ni nani, the truth the man of God. Unaona, nabii wa ukweli. Unaona? Kabisa, akamwambia mambo yake yote.
Anakosoa truthful man.
Sasa atakangi kuambiwa makosa yake. Hata kwa sababu nabii alimwambia mambo yake yenye anafanya, ai alianza kumchukia sana. Kwa hivyo huyo si mtu wa kuelewa, huyo si mtu mzuri.
Okay, kama umeshagundua kwamba si mtu mzuri, mbona usimwache tu kwa amani ndugu yangu, na labda utafute mwingine.
Nitamwacha, nimeamua Gidi, nimeamua mimi hata kama napenda huyo kijana yangu mtoto mdogo, napenda sana juu nilimpata na mashinda mingi. Mimi nimeamua kabisa, nimeamua cha ukweli.
Okay. Okay, Mwenda, okay, Mwenda pole sana.
Nimemtoa koroho kuanzia leo. Nimetoa huyo mama koroho.
Najua inakuuma.
Hata nisumbua. Hakuna Gidi, hakuna kitu iko hapo. Hao watu ni wengi. Unaona? Hiyo hakuna kitu iko hapo. Hata kama mtu anakufiangwa na unashika mtu wa maana, sasa ni mtu mwenye unaona tabia si nzuri. Hiyo si kitu ya kusumbua. Unaona, mimi si wale ati unaenda unachukua kisu kama vile Wameru wetu wanaendanga ati unaua mtu juu ya vitu kama hizo. Mimi ni mtu anaelewa njia yake.
Hiyo sasa usiongelee. Usiongelee na kama vile umesema Mwenda, kama vile umesema
Mbarikiwe sana. Nimesikia.
unaweza pata mwanamke mwingine. Kama huyu umejaribu na imeshindikana, kubali tu yaishe. Kubali tu
Hiyo ni ngumu.
na
Huyo hapana, huyo hapana. Unasema mimi ni mwanaume wa tatu, amezaa na wa kwanza tofauti, wa pili tofauti, mimi ni wa tatu.
Okay.
Na bado nikiwa na yeye hivyo, mimi Gidi ni vile siwezi ongea yote.
Okay.
Huyo ni hatari, huyo ni hatari kwa usalama. Huyo ni moto wa kuotea mbali.
Pole sana bwana Mwenda, eh? Pole sana.
Mimi ukiona nimefika kwa Radio Jambo ni kuchoka. Mtu uchoka by the way, akili hata ndio unasikia watu wanajinyonga, lakini siwezi jinyonga juu ya mwanadamu.
Usiongelee hayo mambo sasa.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Mwenda, wacha nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, uende kawa kuna mtu amepitia shida kama yako na ataweza kusaidia, sawa?
Mimi nimepitia mangumu. Kwanza huyu ndiye amenipitisha mangumu yale makubwa zaidi. Hata ningekuwa nimejinyonga juu yake ama nikakunywa sumu, lakini kwa sababu mimi najua njia yangu na najua Mungu aliyeniumba ndiye ameniweka duniani.
Mwenda, tulia. Tulia, tulia.
That's why niko na roho ya kuvumilia.
Utapata mwanamke mwingine, sawa?
Amen. Asante.
Amen. Haya, pole sana kwa mengi zaidi napatia na jambo kupatia ushauri, eh?
Asante.
Haya.